Tunafahamu kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea changamoto hizi za afya ya akili, zikiwemo mambo ya kutumia vilevi, lakini pia utumiaji wa madawa ya kulevya na changamoto nyingine mbalimbali katika familia zetu. Mifarakano katika familia inapelekea watoto waingie katika tamaa mbalimbali za ulevi, lakini pia utumiaji wa madawa. Sasa haya yote yanapelekea watoto wetu waingie katika wimbi hili kubwa la matatizo ya afya ya akili. Ndugu zangu, matatizo ya akili husababisha pia unyanyapaa na ubaguzi ambavyo aghalabu vinatokana na kutokuwepo na uelewa mzuri wa matatizo ya akili. Hali hizi za unyanyapaa kwa wanaopitia changamoto mbalimbali za afya ya akili au kuugua hufanya wahusika kukata tamaa na kushindwa kutafuta usaidizi au msaada wa kimatibabu kwa hali wanazozipitia na kuogopa kutengwa, kunyanyapaliwa na kuhusishwa na sifa mbaya au zenye aibu. Ndugu zangu, wengi wetu ambao wanakutana na hizi changamoto za matatizo ya afya ya akili wanakumbana na hii changamoto ya unyanyapaa, na hii changamoto ni kubwa sana. Unyanyapaa unapelekea hawa wagonjwa waogope au washindwe kuja kupata hizi huduma za matibabu, na ndio maana sisi kama viongozi wa sekta hii ya afya tuna wajibu wa kutoa elimu sahihi kwa wananchi ili tuweze kuondokana na huu unyanyapaa, lakini pia tuweze kuondokana na hivi visababishi ambavyo nimevisema hapo awali kwamba vinapelekea kwa sehemu kubwa tupate hizi changamoto za afya ya akili. Ndugu zangu, tumesikia kwenye taarifa ya mkuu wa idara kwamba kauli mbiu ya siku ya afya ya akili duniani mwaka huu 2023 ni kwamba afya ya akili ni haki ya kila mtu. Bila shaka kuna uhusiano mkubwa kati ya afya ya akili na afya ya mwili. Ni kweli kabisa, kuna uhusiano mkubwa kati ya afya ya akili na afya ya mwili. Hakuna afya bila kuwa na afya ya akili. Hakuna afya bila kuwa na afya ya akili. Maisha ya kila mtu yanagusa mazingira ya afya ya akili, na afya njema ya akili kumaanisha afya njema ya mwili. Hivyo basi, uwekezaji kwenye afya ya akili ni uwekezaji kwa ustawi wa maisha na mustakabali bora kwa watu wote. Na sisi kwa kutumia hii siku ya afya ya akili duniani, tuko hapa mbele yenu sisi kama viongozi kutoa elimu kwa wananchi ili tuweze kuelewa changamoto hii ya afya ya akili sio ndogo, ni kubwa. Sisi tunaweza kuwa tumekaa hapa tukajiona tuko salama, lakini sio kweli. Tunaweza kuwa na changamoto ya afya ya akili kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni vema kabisa kufika hospitalini na kupata uchunguzi sahihi kwa madaktari na kuona kwamba kama tuna changamoto hizo waweze kutupatia matibabu sahihi, lakini waweze kutupatia elimu sahihi ya kuweza kujikinga sisi wenyewe, lakini pia pamoja na familia zetu.
Tunaona kwamba kuna hali au changamoto zingine za afya ya akili ambazo huanza kwenye umri mdogo, na kuna baadhi ya dalili ambazo pengine mtoto akiwa nazo zinaweza zikawa zinaonyesha kuna walakini au huenda kuna changamoto ya afya ya akili. Kwa mfano, kama wenye hali ya usonji, kuna tabia ambazo mtoto anaweza akawa nazo, tabia za tofauti. Wengine wanakuwa na tabia za kujirudia rudia. Kunaweza kukawa kuna hali za mtoto kushindwa kuwasiliana vizuri au changamoto zingine za kitabia. Kwa hiyo tunashauri endapo mtoto ana hali ya tofauti au kuna hali zozote za tofauti, kwa mfano uchelewaji kwenye zile hatua za ukuaji ama tabia ambazo tunaona sio za kawaida, basi Tunashauri wazazi wafike hospitali.